Ni wazi kwamba mtoto anapoharibikiwa, huzuni kubwa na maumivu yanakuwa kwa mzazi. Hakuna mzazi yeyote ambaye anazaa mtoto basi aje aishi maisha ya ajabu kabisa. Hakuna mzazi ambaye anazaa mtoto akitegemea kuja kudhalilishwa. Hakuna mzazi ambaye anajifungua ama anapata mtoto afu mtoto huyo awe sehemu ya matusi kwake. Hakuna. Moja kati ya watu wanaoumia zaidi na mabaya tunayoyatenda ama mabaya tunayonenewa, mabaya tunayosemewa ni wazazi. Na ndio maana familia nyingi za mastaa zinakuwa katika depression, msongo mkubwa sana wa mawazo kwa sababu ya maneno mengi mabaya na machafu yanayozungumzwa. Diamond Platnumz yeye hakudondoka toka mbinguni, hakujizaa mwenyewe wala hakutaka tu atokee, lakini alizaliwa na wazazi na tunamfahamu Bi Sandra, MAMA DANGOTE, ambaye ndiye mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz. Amejikuta katika majonzi mazito sana mara baada ya hiki kinachoendelea kwa mtoto wake. Hakika maumivu anayoyapitia sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza akahadisia na akayaelewa. Kwa wale wanaojua uchungu wa uzazi, nadhani wanajua MAMA DANGOTE anakuwa katika mazingira gani. Lakini kwa kuwa tayari ustani mzigo wa mwiba, kama alivyosema Farid Kubanda, hana budi kuyabeba. Moja kati ya vitu vikubwa sana na vilivyoumiza vichwa na akili za watu wengi sana ni moja kati ya vitendo ambavyo Diamond Platnumz anasemekana anavifanya. Na moja kati ya picha zinazosambaa hivi karibuni zinamuonyesha akiwa katika mazingira ambayo si rafiki, huku wengi wakimuhusisha na stori ambazo zilishazungumzwa nyuma. Unajua ni nini kilichojitokeza tena hivi karibuni kwa Diamond Platnumz mpaka kinamfanya MAMA DANGOTE kuwa katika maumivu makubwa zaidi? Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Twende sambamba. Mwishoni mwa mwaka 2021 ilizuka moja kati ya skendo kubwa sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Na skendo hii ilikuwa inamhusisha Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, the icon of Africa, the best artist in Africa, na ndiye mwenye tuzo hiyo kwa sasa. Diamond Platnumz alihusishwa na skendo hiyo mara baada ya interview aliyoifanya Rajab maarufu kama Harmonize mara baada ya kutokea USA, na hii alizungumza mambo mengi mara baada ya kuwa kuzungumzwa ama kusemwa vibaya na Diamond Platnumz. Harmonize aliweka wazi mara baada ya Diamond kipindi hicho kuzungumza ama alikuwa anamsifia Rayvanny mara baada ya Rayvanny kuvunja rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kutumbuiza katika tamasha kubwa kabisa la MTV EMA ambalo lilifanyika Budapest, Hungary, na kuwa Mwafrika wa kwanza kupanda katika jukwaa hilo, huku akimpongeza akisema wengine wanafanya kazi kwa bidii na juhudi kubwa, badala yake wengine wanakumbatia mihadarati, ambayo ilionekana ni neno moja kwa moja linaoenda kwa Harmonize ambaye inasemekana anatumia mihadarati. Sasa mara baada ya kutoka huko, Harmonize na akaweka wazi kabisa kwamba bora yeye anatumia mihadarati, bangi na stuff kama hizo kuliko yeye anayevuta madawa ya kulevya. Ikawa ni story kubwa zaidi, Mange Kimambi akaipamba vya kutosha kwamba nilishazungumza muda mrefu sasa, mtu wa karibu zaidi anayemfahamu kalizungumza na mambo yakawa wazi. Akaja kuzungumza maneno mengi airport Harmonize, ikawa ni bonge moja la story katika entertainment ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa picha zilizotoka hivi karibuni zinazomuonyesha akiwa katika video ya Gidi, anaonekana pia akiwa very emotional na kama mtu fulani yuko high hivi. Naamini ilikuwa ni zile moments za videos na stuff kama hizo. Sasa wengi wameanza kuunganisha hizo picha kwamba Mondi hali ni tete, madawa ya kulevya yanazidi kumwathiri, jambo ambalo linamuumiza, limemfikia pabaya zaidi mama mzazi wa Naseeb Abdul Bi Sandra, kwa sababu yeye ni mama mzazi wa mtoto huyo. Lakini pia uvumi wa story hiyo umeenea zaidi kipindi ambacho Diamond Platnumz anaachia wimbo wake huu Gidi, ikiwa yupo pia katika maandalizi ya kuachia album yake mpya ambayo ataiachia hivi karibuni katika mwaka huu, ambayo pia itatanguliwa na extended play, yani EP, ambayo ameshatangaza itatoka tarehe 4 ya mwezi wa 3.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza mioyo ni skendo ambazo either zina ukweli ndani yake lakini hakuna anayeweza kuthibitisha, au hazina ukweli kabisa na hakuna anayeweza kuthibitisha kwamba hakuna ukweli ndani yake. Kwa mfano, hii skendo ambayo watu wanamsambazia Diamond Platnumz kwamba anatumia hivyo vitu, hakuna ambaye ana uwezo wa kuthibitisha kwa either video au mapicha, lakini pia hatujafahamu kama ni kweli au la. Watu wanaoumia zaidi ni watu wa karibu, lakini na yeye mwenyewe ni lazima limuumize. Moja kati ya vitu ambavyo wanasaikolojia wanasema tunatakiwa kuzingatia zaidi ni hizi feelings ama tuseme attacks za kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuja kuumiza hisia za watu wengi sana. Diamond Platnumz anakuwa attacked kama mtumiaji wa madawa ya kulevya ili hali hakuna mtu yeyote ambaye amethibitisha. Ni vyema kupuuza stori za namna hii kwa sababu zinaumiza watu walio wengi, zinaumiza mioyo ya wazazi, lakini pia na imani kubwa ya baadhi ya Watanzania na wasio Watanzania walioweka kwa msanii wao. Ndugu mpenzi mtazamaji, je, unaamini katika maneno haya ambayo yanazungumzwa? Lakini kwa nini iwe katika kipindi hiki? Wengine wameenda mbali zaidi kwamba kuchafuana hapa, kuzungumza hizi story, wakati mwingine zinaweza zinaanzishwa na timu ya Diamond Platnumz mwenyewe ili aweze kuzungumziwa, na pindi itakapotoka EP basi izidi kuwa juu kabisa. Kitu bora na kizuri kabisa ni kwamba tangu imetoka hiyo nyimbo ya GD video yake, ndani ya siku moja tu imekuwa na viewers zaidi ya milioni 1. Utakuja kugundua ni kwa namna gani Diamond Platnumz amekuwa ni mkubwa kiasi gani ndani ya siku moja kufikisha viewers zaidi ya milioni 1. Ni jambo la kujivunia sana kwa Wasafi Classic Baby. Yeye kama CEO wa kampuni hiyo ni lazima kuonyesha mifano na kuonyesha njia kama alivyofanya, kwa sababu hata madogo walioko nyuma yake wanafanya hivyo vizuri kabisa. Tunaona Zuchu anaenda mjini vema kabisa, Lava Lava ukija katika nyimbo za Mbosso, Rayvanny pia bado kwenye viewers na trending mitandaoni kwao ni jambo la kawaida. Lakini upande wa pili ambao wameshikilia sana bango kwamba yes, mwamba anatumia na stuff kama hizo, wao wanazidi kuzungumza kwamba Diamond Platnumz alitangaza kuachia EP yake tarehe 4 ya mwezi wa 3, ikiwa ni sehemu ya kuja kuzima tamasha la Harmonize ambalo linatarajia kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Nimekutana na moja ya comment katika YouTube channel yetu ya Hatua TV ya moja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla. Wao wamekuwa positive wakisema kwamba Team Konde Gang waache uoga na kuzusha mambo yasiyokuwa na maana, kwa sababu EP anayoiachia Diamond Platnumz haiendi kupambana mtaani wala haiendi kuzuia watu wasiende kwenye tamasha. Ile ni competition ambayo itaamuliwa na digital platforms ikiwa ni Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay na mitandao mingine kama YouTube. Hivyo basi, sidhani kama kuna taarifa ama kuna habari yoyote ya wao kuogopa kwa tamasha lao, kwa sababu competition ya safari hii ya hii nyimbo inakuwa katika mitandao ya kijamii. Wao wafanye kazi nzuri tu, waandae tamasha lao na kutangaza vema ili waone je, wale wanafamilia wao wataenda kuhudhuria au hawatoenda. So hii imekuwa ni comment ambayo imenifikirisha kidogo kwamba ni kweli competition ipo, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz anaachia kitu mtandaoni na Harmonize anakuja kufanya tamasha Dar es Salaam Tabata shule. Japo pia hiyo comment ikasema mmoja ni mkubwa mwingine ni mdogo. Diamond Platnumz eti ni mkubwa na Harmonize ni mdogo, na ndio maana anafanya tamasha katika uwanja loko. Sasa sijui, sina uhakika kama huo uwanja ni loko au ni aje ni aje hapo, hizo ni maneno za mashabiki. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunavizungumzia ni attack ya mama mzazi kupata changamoto ya maumivu kwa namna ambavyo mtoto wake amekuwa akizushiwa, namna ambavyo mtoto wake amekuwa akisemwa vibaya, na namna ambavyo picha ya mtoto wake inavyozidi kuharibiwa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, kuacha comment yako na kulike. Asante na kwa heri kwa muda.